Basi wewe endelea kusubscribe, endelea kusubscribe, subscribe, subscribe. This is Zablon Loy Show, KAMATITV. Subscribe, subscribe, subscribe. Ehe, ujinga ya Telegram.
Ukishaingia Telegram, unaanza kuwatch porno.
Ehe. Ehe.
Ukianza kuwatch porno, unaamsha zile hisia za ngono ndani yako.
Hormones zinapanda.
Zinaamka.
Ehe.
Wakati mubaba atakuja kutext inbox, nyege inaripuka kwa kichwa yako.
Zinakaa zinakuwa zimefika hapa.
So hakuna kitu huyo mbaba ukatae kumpatia.
Atakuitisha usimpatie.
Kwa sababu gani? Akili yako unajua hakuna kitu mbaya kama mwanamke ako horny. Anaweza fanya kitu yote.
Unataka title deed?
Wacha nikuambie, mwanamke ako horny anaweza fanya anything. Hiyo ndio kitu unastahili kujua. Na wanawake hawajui kudifferentiate kama huyu ako in love ama ni ujinga tu.
Or ako after money.
Unajua kuna tofauti ya love na lust.
Na last.
Sasa hii wanakuanga nao huku ni lust. Ni tamaa tu, si kitu ingine.
Si kitu kingine.
Na ndio unaona inawa cost.
Kwa hiyo wewe kama uko hapa Middle East na uko Insta, uko Telegram, wewe ni Taliban.
Telegram wewe ni Taliban.
Taliban.
Lambo wa uso. Lambo wa uso. Mwanamke yote mwenye ako Telegram si wife material. Huyo anastahili kukaa single.
Sasa lakini Telegram imeumbiwa kina nani? Wanaume?
Telegram imeumbiwa malaya. Asherati.
Ah, sawa, hapo umeongea. Kwa hiyo kama wewe ni mwasherati au
Hata ukiwa mwanaume uko Telegram, unafanya nini Telegram? Sasa nikuulize wewe, sasa ukidownload Telegram una download ufanye nini?
Hakuna kitu kingine.
Si una download watch porno?
Ni pono au watch picha za watu.
Sasa wewe si msherati kwa nini?
Wewe hiyo imesemekana purely white and clear. Na alafu kitu kingine iliyopo, wewe kama uko na video zako unatumiaga chali yako, unatumia nani? Kama unajuaga unakuaga na tattoo, uko na mark yoyote ambayo inaweza ku recognize later, usitumane.
Sasa acha nikuulize, Zablon, wacha nikuambie, acha nikuulize swali.
Sasa kama yule ona tattoo hapa na unatuma.
Sawa, uko na tattoo. Nani anajua uko na tattoo hapa? Kama si mtu ulitolea nguo.
Sasa okay, ulitolea wewe mtu nguo, sijakataa ulimtolea nguo. Lakini wewe kwa nini ukamtolea nguo na ukamtumia na ka video na ukaweka?
Sasa ndio nakuuliza, kama unakuanga na tattoo huko kwa sehemu nyeti, ni wale watu ushalala nao ndio wanajua uko na tattoo huko. So sisi hata ukiweka kwa mtandao tutajua ni wewe kwa sababu hatujailala na wewe, hatujui kama uko na tattoo hapo.
Lakini sasa unajua kuna watu washenzi kama Andrew Kibe. Anaenda anakudiga, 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 analeta, anaanza kusema ndio content yake, hatujakataa. Anaenda anaileta, anasema unamjua msee, ehe, haya angalia video yake. Unaona hapa ako na tattoo sehemu fulani. Unaona hii sehemu? Hii ndio, hebu compare hao watu wawili, si ni the same? Ina maana wewe kama uko unajijua uko na vile vitu mark.
Andrew Kibe, unajua shida yake
Hiyo ni landmark. Hiyo ni sana landmark.
ni kukula wanyanya, unaona? Si kupenda kwake. Unajua ukizoea kulala na wanyanya wazee, unaongeanga sasa ya.
The dry age, the dry age. Hey, Andrew Kibe na wewe usije ukatukujia pia.
Sasa hiyo ni shida yake, hiyo ni kazi yake. Ule ni jamaa amechanganyikiwa na maisha, anajifanyanga ako na life, ako na life gani? Afadhali mimi najua mimi ni hustler, mimi ni maskini. Kila mtu anajua mimi ni maskini.
Tunapambana.
Ye anaingilia watu, anaambia wewe uko majuu, sijui ati uko USA umekuja kufanya nini? Ye ako USA ako na nini?
Lakini sasa unajua sasa hivi anaringishia watu wako na Mercedes S 550.
Na ni yake, mwambie atuonyeshe documents.
Tunadaisha document pia za S, S, S.
Mtu anafanyia video kwa store.
Lakini ako na studio bana.
Studio gani?
Ile ni studio. Kwani tunaona hata mimi nakuwa na ka studio kangu.
Atuonyeshe investment yenye amefanya mtaa. Ako na miradi ngapi? Acha ujinga, kelele kelele tu kwa mtandao hapa, kazi yake ni kutukana wanawake.
Kwa hiyo Andrew Kibe tunakuhitaji pia na wewe utufanyie nani ni Pluto ndio anafanyaga ile ya
Wacha nikwambie, Andrew Kibe shida yake, Andrew Kibe ni maskini jeuri. Unaona?
boosting.
Hataki kuona watu wenye wamesucceed kwa maisha. Andrew Kibe na Pluto ni kama mbingu na ardhi. Yani Andrew Kibe kwa Pluto ni kama watchman. Hakuna mahali anaweza fikia Pluto.
No, lakini ngoja nikwambie tu, unajua tuongelee reality sasa. That's the reality kwamba as times goes anaweza akampita. As times goes.
Hawezi hata kwa dawa.
Kwani huyu jamaa anauza madawa?
Hawezi, hawezi.
Wewe unafanya biashara gani?
Nani ako mbali sana. Nani ako mbali sana. Andrew Kibe ni ka YouTube tu, hakuna kitu kingine. Atuonyeshe investment. Pluto ameinvest, ule ni mtu ako na vitu kando na hizo mambo na YouTube kuna vitu zake anafanya. Yeah, kuna vitu kadha kadhaa, anauza mashamba, ako na kanyumba amejenga, utaona.
Vitu kadhaa kadhaa. Amenunua kagari ka 5 million.
Si gari moja, kuna gari kadhaa, bibi ako na gari. Yeye hata malaya wake hajamnunulia Vitz. Unatuambia nini? Acha.
Na Kibe. Kibe anatafuta pesa, ni maskini bado hajapata.
Kibe ukipata pesa na wewe uje utuambie kwamba ulipata pesa.
Ako na nini?
Kumbuka sisi tuko kwenye hii flag, hii ndio flag yetu. Hii ndio sisi tunarigia hii flag.
Sisi ni maskini. Sisi ni maskini, hatuna kitu na tunajikuba. Sisi tulikubali matokeo, hatunanga kitu.
Tunajikubali.
We unajigamba uko US, uko na nini? Tuonyeshe kile uko nayo. Ako na nini sasa? Isipokuwa kudinya nyanya mzee.
My friend, and if you didn't subscribe to this channel, do subscribe. Na wale watu ambao wananifuata, kuna watu 5,000 wananifuata, kuna video yangu iko na 250 views na mko na 2000.
Huyu jamaa, wadau, wacheni niwaambie. Wacheni niwaambie, hata umefanya vizuri. Huyu jamaa watu 220,000 imefanya huyu jamaa apumui.
Ni raha, ni shauku.
Mimi nina video iko na more than 2.5 million.
Sasa unajua wewe milestone yangu achana nayo, hii ni yangu. Acha nifurahie. Sasa nyie wale watu mnaochi video zangu, nyie endeleeni kuochi. Nendeni muendeni YouTube, mkaochi za YouTube. YouTube ndio kuna hela. Na alafu kumbuka, kama uko pale mtaani, toka nyumbani, usije ukaona sehemu kama hii tunapigia hii video ukazanisha iko Kenya au iko wapi. Hapana, iko Middle East. Hapa Middle East tunakuja tunapambana kiasi kiasi nini, tunakuwa.
Hapo sasa.
Tukishakuwa tunakuwa wote, naona kuwa na mimi
Nakuwa.
waambie Mungu awasaidie na tupatane.
So wadau, God our bless. Tutatengeneza ka video kamoja saizi kabla tujaenda kwanza. Tutaka kuonyesha plans yenye tuko nayo kuanzia next week. Kuhusu venye at least tutakuwa tunasaidiana watu wapate job. But kwa hiyo venye kupata job kuna watu hatutapatia kazi hata kama kuna kazi.
Na kama kuna kazi.
Kuna watu hatutapatia kwa sababu wamejifanya hii Gulf hao ndio wako na mdomo sana. Na wanajifanya kama Gulf ni yao, wanaweza ongelea kila mtu. So
Kuna watu watakatwa.
kuna kabila, yani kabila moja itakatwa.
Cut.
Wacha tuseme tu tutakuwa na ukabila. Kuna kabila moja itakatwa. Unajua, acha nikwambie, unajua afadhali kuongea ukweli kuweke huru.
Ukweli. John 14:10.
Sasa mi kwa nafsi yangu, mi naongea venye iko. Wakutaka kwenda kuongea uko free, kama una credit tuambie tukupe.
Aongee.
Wifi iko.
Na maisha yaendelee.
Yeah, uende uongee, alafu mwisho wa siku ukilipwa sitakuja tukule kubus.
Kabisa. Haya. See you next time, si ndio?